Fanya hivi, fanya hivi.
Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good my people, and I hope you are also good wherever you are and well taken care of by the Almighty God. Kitu ya kwanza tunakuanga kwanza tushukuru Mungu sababu tunajua ni ako na sisi na ni ametupea that oxygen to breathe in and out. And so guys, I am here. First, I'm thanking God because of reuniting our lovely family of Senior Dave and Anita Dave. Guys, I know you love Senior Dave. Na najua pia tunapenda Anita Dave. Hata kama tulikuwa tunarusha mawe, ni sababu kitu ilikuwa hapo na ni lazima tungeongea. Na pia najua watu wengi tulikuwa tunawaombea warudiane, hata kama hakuwezi kosa mmoja wawili wenye hawakuwa wanataka hawa watu warudiane. But let me tell you, what I know is kuachana kwa Senior Dave na Anita Dave, it was not their likeness, it was some distraction of some evil spirit. Some evil spirit ndizo ziliingia pale katikati na wale watu wakaweza kutengana kidogo, na pia si ati ni wao wa kwanza wa kutengana na kurudiana. Watu wengi hutengana na kurudiana guys. And so guys, I'm very very happy for that. Mimi nafurahia sana tena zaidi. And guys, nikiangalia kwa the comment section naona there is those few element wenye wanajaribu kurusha Senior Dave na Anita Dave mawe wakiuliza maswali that wakati wa shida Anita alikuwa wapi? Yes, tunajua hakuwa pia wakati wa shida, lakini tumesema she was controlled by those evil powers, na sababu saa hii ameombewa, amekuwa delivered, zikaenda. Saa hii ni Anita, the real Anita. Kitu ingine naona watu wakiuliza is that kwa nini Senior Dave hakuweza kushikilia Wambo, amemwacha tu. Tunaona Wambo akilia kwa street, tunaona Wambo akisema hana makao, yani hayuko vile sawa, sababu pia tunasikia akicomplain story na shosho yake, so it like anasema ana place safe ya kukaa. And so nikaona watu wengi wanauliza Senior Dave, kwa nini ulifanya hivyo? This is not the time to blame this couple. This is not the time kujaribu kuwauliza hivyo, sababu guys, we know mwanamke akiwa mahali anafikirianga opposite ama anafikirianga kile chenye akiko, na tena inaweza kuwa hata sio Anita amemake, but the work of God. Kazi ya Mungu tulisema, kazi ya Mungu wewe hauwezi elewa na pia mimi siwezi elewa. Guys, let me take you back. Jana niliwauliza swali nikauliza, nikasema tumeona Anita Dave amerudi kwa mtandao kuomba forgiveness na tukasema happiness yetu ni warudiane, but kuna swali niliuliza nikauliza, je, wewe mwenye uko hapo, tunafurahia wamerudiana, do you think that Wambo ataendelea kufanya kazi ama kutaenda aje? Nikarudi nikasema kuna kitu yenye itakuja kutendeka, lakini sitaki kuisema. So guys, kazi ya Mungu haujui ni kwa nini Wambo ametoka kwa ile ofisi. So tuache kublame Senior Dave. This is the time ya kuambia Mungu achukulie nafasi. And let me tell you, Wambo alikuja na akasema that after alitoka kwa rafiki yake, alipatana na mtu pale kwa njia, na yule mtu akamuita. Yule mtu zawadi tu yenye aliona apee Wambo, alimpea Bible. Kulikuwa na zawadi mingi sana angeweza kumnunulia. Kulikuwa hata angeweza kutoa pesa kwa mfuko na ampe. Angeweza kumnunulia kitu ingine na ampe, lakini aliona ampe Biblia. You people, I say sometimes let us be trying to figure or to think what God want or ni nini Mungu anataka kuonyeshana. So wakati Wambo aliweza kupewa ile Biblia, alipewa mwangaza, alipewa the light of a life. Kila kitu ambacho Wambo anataka kiko hapo. So it is time for Wambo now ajue that Mungu amempea light, Mungu amempea opportunities. Ni yeye atajua hii opportunity ama hii light atafuata njia gani. Hiyo Bible kupewa iko na meaning. And what I'd like to tell Wambo ni every time you walk, Wambo ukuwe unaenda kazi, unaenda wapi, throughout kuwa na Bible. Ndio usikuje ukaenda kufanyikiwa na kitu huko mbele ukasema afadhali ningekuwa nimebeba ile Biblia.
Hiyo Biblia wakati umepewa hiyo Biblia, ama Mungu alitumana upewe hiyo Biblia sababu God knows what he is preparing for you. God knows meza yako anaitayarisha aje. God knows kasafari kako anakatengeneza aje. So don't focus with what people are saying that ungeshikiliwa na Senior Dave. I said, Wambo, forget about Senior Dave, forget about Anita Dave. So far as umepewa silaha mbili za kupigana na maisha yako, na hizi silaha ni very important. Kitu ya kwanza, kwa Senior Dave ulikuwa umeendea channel na ulikuwa umeendea the subscribers wenye uko na wao saa hii, ndio at least uweze kujulikana. So it is your high time now, Wambo, you take a step, you start making your content. Na I'm sure, 100% sure, YouTube itaweza kukulipa. Aujui ni kwa nini uliingia kwa Senior Dave for that short period of time. Labda ulikuwa unaenda pale ndio uweze kujulikana vizuri, ndio after pale Mungu akuachilie sasa, aende sasa akakubariki kupitia that channel yenye umefunguliwa na Senior Dave. So tusione tu that aliachwa tu hivyo. Acha tuone Mungu kwanza kutaka kumtambulisha. Mungu kwanza kutaka kumleta kwa kioo ndio aweze kujulikana. Then after that amuachilie, ndio sasa haendelee na safari yake. Kitu ingine, hii Bible yenye umepewa ni sababu in this channel unaweza patana na mambo mingi sana yenye itahitaji maombi, yenye itahitaji kuvumilia, yenye itahitaji hiyo maandiko. That why umepewa hiyo Biblia, Wambo, ndio anytime kwa hii nyumba sasa yenye umefungua ambayo ndio your channel, wakati wowote utapatana na vitu zenye hazikupeleki vizuri, utaweza kuinua ile Biblia na mambo yako itaendelea kukua sawa. So for this time tusiblame Senior Dave, tusiblame Anita Dave, tusione hadi Wambo kuachiliwa, tusione hadi Wambo kuteseka, tuone kufunguliwa kwa milango kwa Wambo, tuone maendeleo ya Wambo, tuone Mungu akishika Wambo mkono na kuendanisha na yeye. This is not the time to blame. Nataka watu wajiulize kwa nini amekuwa kwa Senior Dave for a short period of time. Alikuwa pale training. Mungu alikuwa amempeleka pale training ndio Wambo aweze kujua hii kazi. Na unaona Mungu amempeleka training na akaweza kupata hadi channel yake. So training ya Wambo imetuonyesha that Wambo anaweza fanya hii kazi. So it's up to you, Wambo. It's up to you uamke ufanye kazi kwa channel yako na usichukie Senior Dave. Kwanza sasa unafaa ukuwe rafiki wa hiyo familia. Be the friend of that family ndio waweze kukushika hata kwa content zako na utaona ukiinuka. I said today, this is the time Mungu anataka kukuonyesha that ako pamoja na wewe. Mungu alikutumia mtu akushike mkono na akulete kwa kioo ndio uweze kujulikana, na hivyo imetimia. Na wakati wako wa pale ukiisha, unatoka pale ndio upelekwe to another level, ndio upelekwe to another stage. You cannot stay in a stagnant place. Ni lazima Mungu angekutoa pale, ni lazima Mungu kwanza angekuondolea huyu rafiki yako mwenye ulikuwa unakaa na yeye, ndio sasa Mungu aweze kukuletea hadi watu wa kufanyanisha kazi na wao. So Wambo, be strong na uone Mungu, usione kuchukiwa, just see God in it. Just see God in it. Just ona Mungu akitaka kukubariki. Just ona Mungu akitaka kukupeleka far. Just ona Mungu akitaka kukuletea marafiki wengine wenye utaweza kukua na wao. So tuache kuattack Senior Dave. Tuache kublame Anita Dave. Anita Dave ni kurudi, amerudi kutengeneza mboma yake. Tufurahie kwa Anita Dave kurudi kwake. Tufurahie for that reconciliation. Venye wamereconcile, let us be happy for that. Let us forget about all what happened. Let us forget about hakutokea nini nini. Those were the things of 2024. Now we are 2025. Saizi tuko 2025. Let us forget all about that and focus with what God is going to do. Pale kwa Senior Dave ile inakuanga class.
Anachukua watu anawafunza, anaachilia. Furaha yetu si watu wakikaa pale wakifanya kazi pale. Furaha yetu ni ashike mtu, ainue mtu, mtu aende na yeye, ashike mwingine, ainue mwingine. So guys, let us focus with the positivity, not negativity. Nawapenda sana watu wangu. I love you so much, my fans. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi, na tuzidi kuombeana. Tuzidi kuombeana na uzidi kujiombea pia wewe. Nawapenda sana tena zaidi. Bye.